Yes bana, karibu sana bana mwana michezo, tuweze kujuzana hapa kimichezo. Shukrani sana kwa ambao umekwisha subscribe. Kama bado huja subscribe, what's up no subscribe, kisha bonyeza haya makengele. Karibu sana tujuzana kimichezo hapa bana. Swala la Elie Mpanzu limeshakamilika na ameshakamilisha vibali vyote kabisa. Kwa hiyo shida ni dirisha tu la CAF ambalo bado limechelewa kwa ajili ya Elie Mpanzu kuweza kupata kibali cha kuweza kucheza mechi za shirikisho ambapo Simba anashiriki. Sasa kupitia msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ali amesema nyota wao mpya Elie Mpanzu atazikosa mechi za kwanza za makundi za kombe la shirikisho Afrika ikiwemo dhidi ya FC Bravos itakayochezwa Novemba 27, 2024, kwani usajili wa dirisha dogo utakuwa bado, lakini mechi zitakazofuata baada ya Desemba 15, 2024 dirisha dogo litakalofunguliwa basi atakuwa sehemu ya kikosi. Kwa hiyo Disemba 15 atacheza Elie Mpanzu. Mechi ya pili ya shirikisho ya mnyama atavana na CS Constantine Disemba 8, 2024 na ya tatu dhidi ya CS Sfaxien Disemba 15, ndio hiyo ambayo atacheza Elie Mpanzu, huku ya nne akicheza na CS Sfaxien marudiano hiyo Januari 5, 2025, ambayo huenda ikawa ndio mchezo wa kwanza kwa Mpanzu. Kwa hiyo huenda ikawa Januari 5, 2025 au ikawa Disemba 8, 2024 dhidi ya CS Sfaxien, moja kati ya timu ambayo imeshawahi kuchukua shirikisho na ligi kuu nchini Algeria. Kwa hiyo wana rekodi nzuri. Kwa hiyo Elie Mpanzu bana ndio hivyo bana, atakosa takriban mechi kama tatu mbili katika shirikisho kutokana na CAF bado kutoa vibali vile vya wachezaji. Kwa hiyo Elie Mpanzu atakosa kitu kama hicho. Kwa hiyo hiyo ni taarifa kutoka kwa wekundu wa Msimbazi, Simba.